Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Lissu, amezungumzia uamuzi wa Benard Membe kujiunga na upinzani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu, akisema kigogo huyo kamwe hawezi kuleta mgawanyiko kwa vyama vya upinzani. Membe aliyekuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa katika awamu iliyopita ya serikali tayari ameshatangaza kujiunga na upinzani na mwishoni mwa wiki alikuwa na mazungumzo na uongozi wa chama cha ACT Wazalendo ambako inadaiwa atawania kiti cha urais kupitia chama hicho. The Guardian Digital ilizungumza na Lissu kwa mtandao akiwa nje ya nchi akisema kutua kwa Membe upinzani kipindi hiki hakuwezi kuvuruga mipango ya vyama vya upinzani. Lissu anayesifika kutokana na utaalamu wake katika tasnia ya sheria, pia alizungumzia mchakato wa kumpata mgombea wa urais kupitia Chadema akisema atampa ushirikiano mgombea atakayepitishwa ikiwa chama hicho kitaona yeye hafai kupeperusha bendera ya chama hicho. Lissu yuko nje ya nchi tangu usiku wa Septemba 7 mwaka 2017 aliposafirishwa kwa dharura kwenda jijini Nairobi nchini Kenya na baadaye Ubelgiji kupata matibabu ya kibingwa kutokana na kushambuliwa kwa kupigwa risasi nyumbani kwake Area D jijini Dodoma. Hadi mwishoni mwa wiki, wanachama sita wa Chadema akiwemo Lissu walikuwa wameshachukua fomu kuomba ridhaa ya chama hicho kuwania urais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu.